Haya, tunaendelea na tuna mahojiano maalum hapa na katibu wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo Zanzibar, Khamis Mbeto Khamis, ambaye tutazungumza naye masuala kadha wa kadha kuhusiana na siasa za visiwa vya Zanzibar. Karibu sana Mbeto.
Asante sana ndugu zangu.
Habari za Zanzibar?
Nzuri tu, habari za kwenu?
Oh, umepanda boti umekuja huku.
Kawaida.
Panda ni Falcon of the Sea, Kilimanjaro 8 au
Ni zote sitaki kuzipigia debe. Falcon the Sea, Fast Ferry zote ni vyombo vya wawekezaji wa Kitanzania. Kwa maana hiyo tunatumia vyombo vyote katika kuhakikisha tuna promote.
safi kabisa. Safi kabisa. Karibu sana.
Tumekaribia.
Hali ya siasa visiwani ikoje?
Hali inaendelea vizuri, hali inaendelea vizuri tu, na nashukuru sana Azam amekuwa wadau wangu sana. Ni mara ya pili nakuja, nilipoteuliwa mara ya kwanza nilifanya ziara huku kwenye vyombo vya habari. Tukaja hapa tukana interview moja nzuri sana hapa.
Yeah.
Basi tena baadaye hivi maombi yamekuwa mingi. Siasa, changamoto za Zanzibar mnazozijua. Sasa na vyombo vya habari vya upande wa pili huko nao wanataka kumuona mwenye dhamana ya kukisemea chama, kuisemea ilani ya CCM, lakini hata kuisimamia serikali, kuona inatimiza majukumu yake kwa wananchi, yale ambayo tulioahidi kwenye kampeni 2020.
Kwenye kampeni 2020 baadaye uchaguzi ukafanyika, CCM ikashinda kwa asilimia 76 na ushe, mkifuatiwa na ACT Wazalendo asilimia 19 na ushe.
Of course, of course. Kabisa. Kabisa.
Tangu wakati huo mmekuwa mkitekeleza kile ambacho mmekiahidi na mpaka sasa hivi unadhani mmetekeleza kwa kiwango gani mlichoahidi?
Kwa kweli mimi nimshukuru sana Rais Mwinyi kwamba ametekeleza ilani kwa asilimia kubwa sana. Na kwenye ilani kuna maeneo tumevuka kabisa. Yaani serikali imetukopesha chama. Kwa mfano kwenye sekta ya elimu ambapo taifa lolote ili liendelee linahitaji watu wake wawe wameelimika vizuri. Katika ilani tuliambia serikali ijenge shule 9 kwa mfano. Lakini Rais Mwinyi baada ya zile shule 9 amejenga magorofa G+3, G+2, 26 zaidi. Maana kutoka 9 mpaka 36 ametuongeza hizo shule. Yaani tulikuwa tunataka madarasa kama 1000, lakini tayari kisha tujengea zaidi ya madarasa 2800. Sasa unaona katika elimu, na hapa haina maana miundombinu ya elimu kwa maana ya majengo. Maana ameimarisha structure ya majengo, lakini ameimarisha kitaaluma walimu. Walimu sasa wamekuwa na training nzuri, na ndio maana result ukiona matokeo ya mwaka huu ya kidato cha 4 na cha 6 kwa shule zile ambazo tunaita pilot school kwa Zanzibar kama Lumumba, Fidel Castro, mitihani matokeo ya form 4 mara hii hakukuwa na division 0, hakukuwa na division 3, hakukuwa na division 4, hatukuwa na division 2, tumekuwa na division 1 what?
Yes. Yeah. Sawa sawa. Sasa mnajipima vipi kwamba mnakubalika na uungwaji mkono wenu unaongezeka, kwa sababu hapa katikati umefanyika uchaguzi mdogo
Sasa wa Mtambwe na pale Welezo wa Udiwani.
Mtambwe, lakini mmepoteza kule mmepoteza haya majimbo. Wengine wanaweza kudhani kwamba CCM inapoteza ushawishi visiwani Zanzibar, na wewe kama mtu ambaye una dhamana ya kukitangaza Chama cha Mapinduzi, kuongeza uungwaji mkono, ingekuwa ndivyo mnavyosema hivyo, kwa nini wananchi hawajakichagua Chama cha Mapinduzi kwenye majimbo haya?
Mimi nadhani ni vizuri kwanza ukajua historia. Unajua Zanzibar ni visiwa viwili vya Unguja na Pemba. CCM tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi kisiwa cha Pemba tulikuwa hatuungi ule uungwaji mkono ulikuwa si mkubwa sana. Lakini ukija kwenye uchaguzi uliomalizika, kisiwa cha Pemba kina majimbo kama 18. Katika majimbo 18 CCM imechukua majimbo 14. Is the first time, la kwanza. Lakini uchaguzi mdogo tunasema by election wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, CCM mara zote tangu uchaguzi wa mwanzo wa 95 tulikuwa tupate zaidi ya kura 500 kwenye hilo jimbo.
Yeah.
Mara hii uchaguzi mdogo tumepata kura zaidi ya 1531. Hapa ndipo kwenye ngome, ukisikia ngome, na ndipo alipozaliwa muasisi wa chama hicho cha CUF kilichokuwa Baadaye akajiunga na ACT Seif Sharif Hamad.
Yes. Yeah.
Kwa maana hiyo kutoka kura 500 mpaka kura 1531 zidi ambapo uwanja nyumbani ni sasa. Nikakwambia kwamba kama Dodoma leo ukasikia Chadema Dodoma imechukua nusu na robo ya kura, ambapo ndipo penye headquarter ya Chama cha Mapinduzi, serikali. Kwa maana hiyo CCM katika kisiwa cha Pemba inakubalika sana, na ndio maana kila ukienda unaona inaungwa mkono sasa zaidi. Na kwa sababu gani? Sababu si uchawi. Unajua zamani tulikuwa tuna siasa za vijembe sana, kuamini fulani hakuungi mkono ndo unamtenga. Lakini falsafa ambayo imekuja na Dr. Mwinyi kwamba wananchi wanataka kuona maendeleo, wananchi wanataka kuona mabadiliko. Leo kisiwa cha Pemba kimebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia miundombinu ya elimu, lakini maji safi, miundombinu ya barabara, miundombinu ya leo. Kwa taarifa yenu kwamba tayari serikali imeshapata fedha takriban euro milioni 170 tunajenga International Airport ya Pemba, ambayo International Airport ya Pemba itaiwezesha ndege yote duniani kuenda moja kwa moja kutoa kisiwa cha Pemba.
Yeah.
Lakini sio hilo tu, tayari serikali imeshamaliza feasibility study kupitia Ujerumani, inajenga bandari kubwa ambayo itakuwa na uwezo mizigo kutoka duniani kwenda Pemba moja kwa moja. Kwa maana wananchi wanaona harakati, lakini barabara kwa maana feeder road, rural road kuna kilomita takriban 279 tunajenga barabara kila pahala. Lakini tumejenga takriban mahospitali ya kisasa kabisa. Hapa Tanzania bara hakuna. Tuna hospitali ya wilaya ina kila kifaa unachokijua wewe kilichoko duniani kipo. Na sasa hivi mgonjwa wa Zanzibar anaweza akafanywa operation kupitia hospitali ya wilaya, mtu yuko Marekani, kupitia mfumo wa digital. Kwa maana hiyo tuna hospitali za kisasa kabisa, tuna miundombinu mingi kabisa. Sasa wananchi wanaona na hata hali zao zimeboreka sana katika masuala ya kijamii, kwamba mishahara Rais Mwinyi ameweka vizuri sana, pensheni za wazee.
Yeah. Sawa sawa.
Unajua nchi pekee Afrika inawalipa watu ambao hawana kazi. Rais Mwinyi anawalipa wazee wa Zanzibar waliofikisha miaka 70, anawapa 50,000 kila mwezi.
Lakini utaratibu wa pensheni upo maeneo mengi kwa wazee.
Kama nchi gani
Kwa mfano hata hapa Tanzania bara tu wazee wanapata pensheni.
utapigwa mawe ukienda nje. Pensheni, kuna pensheni aina mbili nazungumza. Kuna pensheni mtu ametumika amestaafu, ile ni haki yake. Lakini kuna pensheni analipwa mzee hata kama hakufanya kazi serikalini, alimradi amefikisha miaka 70 ya umri wake, analipwa na serikali. Lakini sio hiyo tu, mzee yoyote aliofikisha miaka 70 akaenda kwenye public, yani kutaka service katika taasisi za umma kama hospitali, kwenye huduma za usafiri, mzee yule anapewa priority na anatibua bure.
Za umma.
Umeona wapi?
Na kwa sababu ukisema tu pensheni, nchi pekee ambayo wazee wanapewa pensheni, na kwingine pia wanapewa.
Naam.
Labda ukiiweka hivyo kwa
Wapi? Ilikuwa Libya, naambia tu. Naiweka hivyo aje nchi hii hapa ya Afrika.
ya wazee ambao hawakufanya kazi, hapo tutakuwa. Lakini ukisema tu pensheni kama pensheni, pensheni iko kila mahali.
Ndo wazee wa kufanya kazi, ndio hiyo. Ndio umekuja, nilikuwa sikumaliza. Yaani kuna pensheni ile ambayo umetumika unalipwa haki yako. Lakini kuna pensheni umri tu ukifika, unakwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kama huku mnaita, kule tunaita masheha, unaorodheshwa, unapelekwa kwenye wizara ya ustawi
Lakini hiyo ya
Sawa sawa.
wa jamii, ambapo wewe kila mwezi unalipwa na serikali yako bure. Ile kutimia umri wako miaka 70 ndio imekuwa sifa ya kulipwa.
Ndio. Sawa.
Kuna hili la chama ambacho mnaunda pamoja, serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, lenyewe limeweka wazi na kueleza kwamba waliandika barua, lengo lao hasa ni kujitoa katika serikali hiyo ya umoja wa kitaifa.
Ndio.
Kwenu nyinyi mmelipokea vipi ama katika taratibu hizo mnalionaje na msimamo wenu ni upi?
Kwanza mimi nadhani umeniuliza swala zuri, na lazima Watanzania wafahamu kwamba uwepo wa GNU yani haitukani peke yake na vyama vya siasa. Kwanza GNU ilipoanza haikuanza na ACT Wazalendo kama mtakumbuka vizuri.
Yeah.
Tumeanza na CUF, chama cha CUF.
Sio.
Na labda nitoe historia kidogo ya GNU ili mpate ile highlight. Nakumbuka tulifanya kikao cha halmashauri kuu ya taifa kule Butiama, mkoa wa Mara. Kipindi kile Jakaya ndo kwanza anaingia kipindi chake cha kwanza.
Na Rais Karume anamaliza kipindi chake cha pili, na ilikuja ile baada ya matokeo ya uchaguzi ya Zanzibar, almost ilikuwa CCM haipitani sana kwa namba, inapata asilimia 52, 51 ama 50 nukta. Ikaona ni vyema, na hii inasababisha mivutano mingi katika kuongoza taifa. Chama cha Mapinduzi kwa hiari yake kikakutana, tukajifungia mkoa wa Mara. Tulisafiri kwa ndege Precision Air, tukakaa Mara kwa baba wa taifa tupate baraka zake. Tukazungumza vikao vyetu vya ndani, na hicho kikao kilikuwa kizito sana. Tukasema iweje kwa Zanzibar tu tuwe na serikali ya umoja wa kitaifa, huku bara kusiwe, kwani hakuna vyama. Lakini tukajenga hoja, tukaona kwa mazingira ya Zanzibar ili kutokugawika, tukasema okay, tukakubaliana. Tukatoka Mara tukaja kuyasimamia. Serikali ikaanza sasa kuandaa mchakato kwa wadau. Tukenda kwa wadau, tukafanya kitu inaitwa referendum, kura ya maoni. Kura ya maoni ya wananchi wenyewe wa Zanzibar, kuwauliza, je, mnataka mfumo huu kwa kuongoza serikali? Wakapiga kura, akakubali, ikapelekwa Baraza la Wawakilishi. Baada ya kupelekwa Baraza la Wawakilishi, tukenda mabadiliko ya 10 ya katiba.
2010.
Tukaibadilisha katiba ya Zanzibar 2010, mabadiliko ya 10 hayo ya katiba.
2010.
Na yale mabadiliko ya 10 ya katiba tukaunda mamlaka kuu mbili ambazo zilikuwa hazipo. Tukaunda nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, tukaunda nafasi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na tukasema na majukumu yao. Baada ya kutoka waziri kiongozi, tukasema makamu wa kwanza atatokana na chama ambacho kitachopata zaidi ya 10% za kura, na majukumu yake yakaelezwa kwamba atakuwa mshauri wa rais, msaidizi namba 1 wa rais, na atapangiwa majukumu yake na rais atakavyoona, na baadhi ya wizara zikasema atazisimamia kwenye mamlaka yake.
Sawa sawa.
Lakini tukasema tutakuwa na makamu wa pili wa rais, ambao makamu wa pili huyu atakuwa ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, na mtendaji huyu makamu wa pili atatokana na chama cha rais kilichoshinda. Maana ikitokezea in case yoyote rais kuto kutumiza majukumu yake kuendelea kuhudumia nafasi ile, ili huyu sasa kwa kuwa ametokana na chama hichi atatake position.
Sawa. Hii historia tunajua ni ndefu, lakini kwa maslahi ya muda turudi kwenye swali letu kwamba msimamo wenu sasa ni upi katika hili ambalo ACT wamelitangaza.
Msimamo wetu sisi tunarudi pale pale kama tulivyoamua, na sisi tunasema kwamba serikali ya umoja wa kitaifa ndio suluhisho la utulivu wa Zanzibar. Kwa maana CCM tunaunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa, na kama kuna changamoto zozote ni vyema tukarudi mezani, tukakaa tukazizungumza ili tuzitatue. Na ndio maana bahati nzuri niliwahi kusema na ulitoa kwenye taarifa habari kwamba kama kuna changamoto, marais wetu wote wawili wameunda kuna kitu kinaitwa kikosi kazi. Wazungumze kule kwenye kikosi kazi, wakishamaliza kuzungumza watoke wakiwa uniform wamoja na yale makubaliano yao yako pamoja, ili wayapeleke kwa rais kwa utekelezaji. Iwe suala la tume ya uchaguzi, iwe suala la kulipa watu fidia walioathirika kwenye machafuko yale baada ya uchaguzi, liwe lolote. Watanzania tuna utamaduni wa kuzungumza, na sisi CCM tumeridhia uwepo wa kikosi kazi.
Sasa wao wanasema
Lakini ukitaka uyachukue mambo ya shortcut ya mkato, ama ukitaka kulichukua jambo la kitaifa linahusisha ridhaa za watu kwa maslahi ya chama chako, hapa tukubaliane.
Kuna yale ambayo mlikubaliana kwa mujibu wa kile ambacho chama hichi cha ACT wameeleza, lakini bado hayajafanyiwa kazi mpaka sasa.
Yepi dada yangu, nikwambie, rais, mamlaka ya rais, rais ana mandate ya kuzungumza na kila mtu. Rais makini anahitaji utulivu wa nchi yake. Rais makini anahitaji kuweka pamoja watu wake. Mimi nilichokisema kwamba kama kulikuwa na mapendekezo, maana msiseme makubaliano, mapendekezo labda yalitoka ACT kwenda kwa Rais Mwinyi, well and good, tunayakubali.
Nyie Chama cha Mapinduzi hamyafahamu hayo mapendekezo.
Lakini je, sikiliza, ndo nasema, je, hayo mapendekezo yamewekwa kwenye mfumo wa kisheria? Maana rais yuko pale kutekeleza sheria. Na mfano nikwambie, hayo mapendekezo aliyosema, mimi niliwahi kuzungumza kwamba hayapo Utaratibu wa kisheria sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuyajui, maana ni ya rais mwenyewe.
Kwa hiyo manake hamyatambui.
Sisi hayo hatuyajui, si kama hatuyatambui.
Kwa tafsiri ya mapendekezo.
Tunachokijua sisi tofauti.
Sasa kuyajua na kuyatambua tofauti yake nini?
Kiswahili nitakufahamisha, kuna kitu kuyajua na kuyatambua. Tunayajua kama walimpelekea Mheshimiwa Rais kama rais, sawa, na kuna mambo unapeleka kwama ajenda ya vyama tuzungumze, kama tulivyoenda JNU tukubaliana vyama vyote haya tukatekeleza.
Ndio.
Kwa mfano ukisema kuna watu waliathirika na vurugu, na sisi wako wana CCM, na niliwataja kama unakumbuka kwenye interview yangu, na sisi kama wao walisema wao wa upande wa wao kwamba wao wako watu wao waliathirika, tunafahamu.
Lakini Na wao hawataki, na wao wanataka wote walipe fidia. Lakini tumekuwa hapa na mahojiano na viongozi wa ACT.
Sasa tungekuwa tuna platform tumezungumza pamoja hili jambo tukakubaliana kwamba jamani, katika uchaguzi ule tuliathirika sote, lete wako CCM, lete wetu ACT, tumpelekee rais tuwalipe fidia, sisi tuko tayari.
Sasa nini kinashindikana?
Lakini ukisema tukulipe fidia wewe tu na wakati
Lakini sisi Mbeto tumefanya mahojiano hapa na Zitto, kiongozi aliyetoka juzi.
sasa mimi sawa.
Pia tumekuwa hapa na Dorothy Semu. Wanachosema wanataka wahanga wa uchaguzi wa 2020 walipofidia. Hawataji kwamba tunataka wahanga wa ACT.
Sasa sio hivyo. Kama mtaisikiliza interview, kama mtaisikiliza interview ya makamu mwenyekiti wa ACT, mtaona ame mention kitu gani.
Makamu mwenyekiti wa ACT wa wapi? Wa Zanzibar au bara?
Chama cha kitaifa, najua ACT cha kitaifa tu.
Kwa sababu makamu mwenyekiti wako wawili.
Jussa, Ismail Jussa alizungumza na mimi ndo nikamtajia watu ambao sisi wameathirika.
Huyo wa Zanzibar.
Kuna watu wamepigwa, wamechomwa, wamechomoa mali zao. Sasa tukaeni basi, na bahati nzuri tuna kikosi kazi. Kikosi kazi ambacho Jussa ni mjumbe, lakini wanakwenda kwenye kikosi kazi, kila mtu ana misimamo yake migumu. Sasa unapokwenda pahala hutaki kuwa flexible, hutopata unachokitaka.
Lakini unadhani Mbeto, unadhani kwa hichi cha kusema kwamba walichokubaliana Rais Mwinyi na ACT ni wao, hayo mambo hayapo kisheria,
Na Mheshimiwa Rais
Kuna
unadhani kauli kama hizi zitaweza kuleta maridhiano?
zinaleta sana, na kwa sababu nakwambia vipi, kwa sababu rais ana mamlaka ya kumsikiliza mtu. Rais ana mamlaka ya kusikiliza na kutekeleza mambo kama rais. Sasa siwezi kukuambia jambo hili aliloletwa kwenye chama. Alichotuletea Rais Mwinyi ndani ya chama kwamba tumeunda kikosi kazi, hata Rais Samia tunazungumza. Sasa katika kile kikosi kazi tieni, kwa mfano hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan sasa alikuwa na kikosi kazi. Kile kikosi kazi miongoni mwa mazungumzo ndio ikazaa sasa tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi, si ndio? Wamezungumza, wakaenda pande zote, wakaenda kwa rais, bwana, tunahitaji kubadilisha tume kutoka tume ya taifa ya uchaguzi tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Baadaye ukaenda Jenista akaleta mchakato, wakakaa wadau, tukazungumza, tukapeleka bungeni. Bunge wakabadilisha, wakaongeza, wakasema hapana, tusiwe na tume ya taifa ya uchaguzi, tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi, na tukawaongezea majukumu kwamba kwa sasa tume huru ya taifa ya uchaguzi ya Tanzania ndiyo isimamie chaguzi za serikali za mitaa. Zamani serikali za mitaa zilikuwa zinasimamiwa na halmashauri, au sio? Lakini ni faida ya mazungumzo. Sasa yale kikosi kazi, na wao naambia kwamba kuna kikosi kazi wanakwenda wazungumze, sisi CCM tuko tayari hayo mazungumzo, hayo makubaliano.
Wao wanasema kwamba wao tuliwauliza kwa nini msizungumze, wakasema mazungumzo yamefanyika mengi na tumeona yameshindikana.
Mfano hapana, kuna modality ya mazungumzo nakwambieni. Mimi mfano napokwenda kutaka kuposa, mfano tuchukue ambao ndo sote tunafanya watoto wa kike na wa kiume. Mimi ninapokuja ku approach wewe, wewe utakuwa na yako malengo yako, si ndio? Na mimi ninakuja na yangu. Ili tufikie consensus, tupatane, kuna baadhi ya mambo lazima niache. Mfano utaniambia bwana, sikiliza Hamisi, mimi nasikia unapiga maji, sitaki ulewe. Mimi nasikia saa 2 unashinda klabu, sitaki. Basi na mimi nakwambia a, na mimi na yangu, basi ukitoka nje na wewe ujitande vizuri, si ndio? Usio kila mwanamume unamchekea chekea tu, sawa? Wewe kuna baadhi umeyazoea unayaacha, na mimi kuna baadhi umeyazoea, ndipo tunaunganika. Sasa kila chama kwanza mfahamu,
Katika dhana hiyo
Kwa hiyo kwa mantiki hii, kwa mfano manake kwamba wao
hayo si yanakuwa makubaliano, sio mapendekezo.
ndo nachosema, ndo nachosema nakupeni ile uelewa, mpate uelewa mpana.
sasa nasema
Kwa maana mnapotaka kuunda kitu lazima kuna vitu wewe utavikosa na mimi nitavisamehe, ili tuende kwenye ile 4R aliyosema Mama Samia.
kwa 4R kwa maana kuna ustahamilivu hapo, sawa.
Usifikiri ustahimilivu, kuna vitu tusamehe CCM.
Lakini sasa kwa mantiki hiyo Mbeto, kwa mantiki hiyo ni kwamba hebu tuweke wazi kilichofanyika Ni walichokileta
Ndio. Ndio.
Ni makubaliano ama
ACT yale yalikuwa ni mapendekezo au ni
Si
mapendekezo?
makubaliano?
Kwa
makubaliano.
Sio makubaliano.
sababu kama ni makubaliano, umeeleza hapo
Si
Lazima uwajibike
kwamba pande mbili
makubaliano.
kuyatekeleza makubaliano,
Si
zimesikiliza,
sio makubaliano.
makubaliano. Ni hivi nachosema kwamba ACT walikwenda na mapendekezo kwa Rais Mwinyi ili warudi kwenye GNU.
Kwa hawakukubaliana, sio?
Ndo nisikilize basi nizungumze. Wao walikwenda na mapendekezo ili warudi kwenye GNU.
Yeah.
Haya yatekelezwe. Lakini Rais Mwinyi akasema sawa.
Rais Mwinyi akasemaje? Manake akakubali.
walikubaliana sasa.
Ndo sikiliza sasa nakuja. Nisikilizeni sasa.
Ndio, tunakusikiliza.
Akasema sawa, tutayatizama, ushafahamu, tutayatekeleza kwa pamoja. Si umeona? Kwa pamoja maneno hayo. Sasa ndio maana nikakwambia kili kitu kiwe legal. Sote tumekwenda shule. Ili umfunge mtu inatakiwa kile kitu kiwe document na sign up. Tumekubaliana haya, Mheshimiwa Rais amesaini. Amesaini Maalim Seif.
Lakini Hamis, kuna
Yanabaki kama kumbukumbu. Sasa kuna mfano, kuna vitu rais hawezi kuvifanya. Kwa mfano, yale mambo matatu mjue. Unapoizungumzia tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi kama rais hana mamlaka yake, mamlaka ya rais yako sehemu moja tu kwenye tume, kuteua mwenyekiti wa tume, kuteua makamishna wa tume, tena wapo kutoka vyama vyote, na kuchagua mkurugenzi wa tume. Lakini structure ya tume mpaka ile tupeleke baraza la wawakilishi. Manake ni nini? Wakae wadau, tuchakate sheria ya tume ya uchaguzi. Tukishachakata ile sheria, sasa tunasema tumekubaliana sasa rais asiteue mwenyekiti wa tume. Mwenyekiti wa tume atachaguliwa kupitia mfumo huu. Makamishna watachaguliwa kwa sifa hizi, sio rais. Sawa? Hilo mpaka liende kwa process ya katiba. Lakini unapomwambia rais mamlaka yake anayo kwamba usimchague Mbeto, kama unamwamrisha rais na si nyuma utaratibu.
Lakini kwa nini asiwaambie mwanzo kwamba haya bana, haya
ni mapendekezo.
Wewe nikuulize, ulikuwepo au mengine yote aliyosema ndio sahihi?
mimi nachokisema wewe kwa mujibu wa wewe unachokisema, kwa mujibu wa wewe unachozungumza, kwa sababu wewe umetuambia kwamba Rais Mwinyi aliwaambia kwamba sawa, tutayatazama, tutatekeleza.
Si umewasikia watu walivyosema? Umemsikia Rais Mwinyi? Ndio maana anachosema vipi? Tutayatazama. Maana ukisema mtu tutayatazama, yako mambo yamekaa kisheria mpaka upate uhalali wa sheria. Lakini ukumbuke Rais Mwinyi hakujiweka Mwinyi, hatuna private candidate sisi Tanzania. Rais Mwinyi kawekwa na chama chake. Chama chake pia kina maslahi. Mfano, ukisoma katiba ya CCM, ibara ya sura ya 5 fasili ya kwanza inasema CCM ushindi kwake ni lazima ishinde, lazima iongoze Tanzania.
Yes.
Sasa usifikirie wewe utakuja na jambo, wananchi watatuchagua sababu mambo tunafanya mimi.
Hata kama wananchi hawatachagua.
Sasa usifikirie ukija kitu kinaambia ili tukubaliane CCM iondoke madarakani. Hata rais angekuja nayo, si Mwinyi tu, hata Rais Samia aje nayo. Tukiona jambo linahatarisha uwepo madarakani CCM, tutamkatalia ndani ya chama.
Kwa hiyo katika hili swala ambalo ni katika hili ambalo ni hoja kubwa
Tutaangalia mambo ya kujenga, lakini uimara wa CCM lazima ubaki. Na sisi tunaamini CCM kuiongoza Tanzania ndo Tanzania inabaki kuwa salama, na hili tusidanganyane.
na sasa katika hili Mbeto,
Sasa ukija na jambo ambalo linakuja kuhatarisha, tukubaliane tu uwepo wa CCM kuisimamia ama kuiongoza Tanzania, shekhe, tunakurejesha nalo.
sasa hili la kulipa fidia watu waliopoteza maisha yao mnaliunga mkono.
Sisi tunaliunga mkono kabisa kabisa, lakini lisio la upande mmoja.
Hasa kinachowafanya msilitekeleze ni nini? Kwa sababu nyie ndio mnaongoza serikali.
Ni hivi, hayo ndo nakwambia, hiyo fidia imekuja, wewe hujui imekuja ya waathirika wa ACT, haikuja waathirika wote.
Basi sawa, nyie na wao kama wanataka wa ACT walipwe fidia kama wanavyosema, hamkatazwi pia na nyie kuwalipa wa kwenu walio, kwa sababu nyie ndio mnashikilia serikali.
Na CCM basi. Sasa sisi ndo tunasema sasa
Mtawalipa wa ACT na mtawaunganisha na wa kwenu.
ni hivi, ndo maana tukasema wenzetu kidogo uelewa wao uko mdogo.
Kuna shida gani?
Ndio hivi tukasema unapotaka kitu kwa mfalme si lazima umsifu, au sio?
Sio wafalme wote wanapenda kusifiwa.
Ndo sikiliza, ndo nakuja na maana yangu mimi.
Wapo ambao hawapendi kusifiwa.
Unajua Zanzibar tunasema kwa mfano, unaposema bwana we mheshimiwa, tunataka tuwaenzi viongozi wa kitaifa, si ndio? Sasa na mimi utaniacha vipi? Si kiongozi au vipi? Sasa wenzetu wangelizungumza kwenye kaskazi bwana, ili kuleta maridhiano. Kuna watu waliathirika kama ulivyosema mwanzo, umezungumza vizuri, na uchaguzi wa 2020, si ndio? Hawa wote pande zote mbili walioathirika, basi tuwape kifuta machozi Mheshimiwa Rais, hawa ni wananchi wako. Sioni kama hilo ni baya, lakini ukichukulia, mimi nakwambia kuna CCM wamepigwa mapanga ya kichwa, kuna askari waliuawa, kuna watu walichoma visu vya tumbo, kuna watu walichomoa magari yao wa CCM.
Sawa.
Sasa utawatia unyongo.
Sawa Hamis.
Mimi nadhani kwamba watumie Platform kwenye kikosi kazi, waendelee kuzungumza, naamini wakubaliane, watoke na kitu cha pamoja yote, liwe la fidia, liwe la kesi kupelekwa
Sawa, ndio.
Sawa.
kumalizika, liwe la tume ya uchaguzi, uende kwa rais.
Shikilia hapo kwanza.
Sasa nini ambacho kinaendelea kwa sasa baada ya wao wenyewe chama cha ACT Wazalendo kueleza hatua ambazo wamechukua ikiwemo kuandikia barua viongozi wa sehemu zote mbili, Zanzibar na huku taifa kwa ujumla?
Mimi nadhani kamati kuu na halmashauri kuu ya ACT iliwaelekeza viongozi wao wakakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Rais wa Zanzibar. Ni jambo jema kwa sababu ni viongozi wakazungumze, lakini mimi naamini na niwasihi tu wenzetu kwamba tuweke maslahi ya Tanzania kwanza na Zanzibar kuliko maslahi ya vyama vyetu. Vyama vyetu vitapita, Tanzania itakuwepo. Kwamba mimi naona Tanzania yenye amani na utulivu bora kuliko vyama vyetu vyote. Watanzania wakiwa na amani na utulivu ni muhimu sana. Niwaombe tu wenzetu waache joto la uchaguzi ambao unakuja, kwa sababu tumekaribia kwenye uchaguzi, na kwa kazi nzuri ambayo inafanywa na Dr. Samia na Dr. Mwinyi, nadhani wanakosa ajenda sasa ya kwenda nayo kwenye kuambia wananchi. Sasa mimi nadhani kwamba bado nafasi tunayo, na nirejee tena, sisi CCM tunaamini serikali ya umoja wa kitaifa ndio suluhisho pekee kwa siasa za Zanzibar, na sio Zanzibar, Tanzania kwa ujumla. Kwa maana hiyo tuwaombe wenzetu waendelee kushirikiana kwenye serikali, na kama kuna jambo ambalo wanahisi sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaweza kulifanya ili kuhakikisha mambo yaende vizuri, basi waje tu tuzungumze. Na bahati nzuri wanaenda kuzungumza na mwenyekiti wa chama Rais Dr. Samia, muelewa, anapenda maridhiano, anaenda kuzungumza na Dr. Mwinyi, makamu mwenyekiti wa chama na rais wa Zanzibar, muelewa. Lakini wanapokwenda wajue wanaenda kuonana na rais, lakini wajue wanaenda kuonana ni kiongozi wa chama ambacho kinachotawala. Usifikirie Rais Mwinyi au Rais Samia atakubali atekeleze jambo ambalo litakuwa linahatarisha wa chama chake. Tuzungumze, tukubaliane, tuendeshe nchi yetu. Watanzania hao wanataka kuona shida zao zinamaliza, hawataki kuona vyama. Lakini mara nyingi sisi tunaweka maslahi ya vyama vyetu kuliko maslahi ya Watanzania. Sasa mimi nadhani swala lako kwamba sisi tunaunga mkono,
Lakini wakati huo umesema kwamba hawa marais hawatafanya kitu ambacho kinahatarisha maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
wewe unaweza kufanya hivyo?
Ukusema ni maslahi ya Watanzania.
Maslahi ya Watanzania wameshakabidhiwa hiyo mbali. Sasa hakuna maslahi ya Watanzania ambao Watanzania hao ndio wala hiyo.
Kwa hiyo nyie cha kwanza mnachokiangalia ni maslahi ya Chama cha Mapinduzi ama ni maslahi ya Watanzania?
Mimi nachotaka kuambia, no, nisikize nisikwambie. Watanzania wameikabidhi CCM nchi hii iwasimamie mambo yao, si ndio?
Kwa sababu nyie mnaongoza wa vyama vyote.
Ndo nasema subiri. Watanzania, narejea tena, wameichagua CCM iwasimamie mambo yao. Watanzania wameshafanya maamuzi 2020, si ndio? Sasa unapokuja na jambo la kutaka kukizoofisha chombo ambacho kilichoaminiwa na Watanzania, Watanzania wenyewe hatakubali. Na ndio maana tukasema mama, kwa mfano Rais Samia alipoingia hapa kaja na 4R, si ndio? Kulikuwa watu waandamani, kaambia ya ruksa, semeni, mpaka wanamtukana kila kitu. Maana yake ni nini? Ndio hiyo anachosema free of speech, watu wazungumze, hata kama mazungumzo mengine yanavunja utaratibu, heshima ya mtu, lakini katika ile tunasema tolerance, uvumilivu wa viongozi wetu. Leo Rais Mwinyi kwenye mitandao kila siku anatukana, ndio mnajua mwizi, fisadi, kila kitu.
Lakini ni nyie.
Lakini sasa hakuna haki. Unajua Watanzania tuna tabia moja, tunafikiria ukishakuwa kiongozi ama tawala hakina haki, huruma kwenda kwa vyama vya upinzani tu, sio sahihi.
Ni nyie ambao vyama vya upinzani vilipobanwa kufanya hizi shughuli mlisifia, na ni nyie ambao mlisifia kiongozi wenu wakati huo, na ni nyie ambao sasa hivi wameruhusiwa pia mnasifia.
Tulimsifia nani? Inategemea sasa mimi niseme mfano kwamba tuko katika serikali ya awamu ya 6 na ya awamu ya 8. Tuyazungumzie haya yaliyokuwepo. Kipindi hicho mimi sikuwa katibu mwenezi. Ushafahamu? Sikuwa katibu mwenezi, niulize nao. Sawa, ni hapakuja mimi hapa, anapokuja pacha mwenzangu Makonda, muulize nao. Nachotaka kusema sasa hivi viongozi wetu wametuelekeza kwenye 4R. Na ndio maana wameunda platform ya Ya kuzungumza. Hivi vikosi kazi wanazungumza, pelekeni pale vyama vya siasa, tunataka nini? Tunataka sheria ibadilike, si ndio? Rais anatekeleza. Rais Samia anatekeleza. Sawa? Yeye ndo mwenyekiti wa chama. Akiwa anataka jambo analeta ajenda kwenye vikao vyetu vya kamati kuu, halmashauri kuu. Tunaamua shida iko wapi. Tumepata rais mzuri, muungwana, anawasikiliza Watanzania, hataki kuona Mtanzania anafinywa hata na mbu. Na ndio maana mama anahangaika kila pale kuhakikisha Watanzania tunakuwa na maisha mazuri. Sasa tusizungumze vipi Watanzania wamoja? Lakini sasa wewe ukitaka ukae kwenye nafasi yangu hii, hapo bwana itakuwa ngumu. Hivi leo unaambia basi haya maridhiano, basi tukubaliane kwamba rais tuko awamu. Marais sehemu mwe rais, mara nyingine hiyo hatuwezi kukubalia masharti haya. Tutasema turudi kwa wananchi tukawaulize tena, je, mnasemaje? Na ndio maana ukiangalia mambo mengi kabisa yanasikilizwa, lakini katika kusikiliza unapokuja wewe na misimamo yako, haya lazima uyatekelezwe.
Yeah.
Hapo ndo tunapata shida. Shida kubwa ya Tanzania, baadhi ya viongozi hawasemi tu, wanakuja na msimamo lazima. Maana kama unamshindikiza rais, rais shekhe alazimishwi, rais anashauriwa. Tunakushauri na sisi tuliokuwepo, mawalii tunamwambia mama, kwa hili bwana twende bwana, tuwakubalie wenzetu. Mzee Mwinyi, kwa hili bwana tuwape, twende nao. Na ndio maana unaona mambo yanakwenda hayakwami. Sawa.
Kwa hata yanafanyika nyinyi ndio mmemshauri.
Of course chama kina nafasi kubwa sana. Unafikiri haya yote, kwanza nikwambie, Rais Samia hafanyi jambo lote kubwa lenye maslahi na Tanzania asipate baraka ya chama chake. Rais Mwinyi hafanyi jambo kubwa lolote linahusiana na maslahi ya nchi hapati baraka za chama chake. Na ndio maana sisi tunawaunga mkono viongozi wetu, na hata kama likija jambo, mfano Rais Mwinyi akilileta kwenye chama ama Rais Samia, tunamkubalia hapo hapo kwa sababu limefanyiwa uchunguzi, tumekaa tumelijadili na tumeweka maslahi mbele, sio wana CCM, tumeweka maslahi mbele ya Watanzania. Na ndivyo tunavyofanya kwenye mambo yote, na ndio maana tunawabembeleza wenzetu mpaka leo. Ya nini tutoke kwenye GNU? Tuzungumze tu.
Naam, Hamis, tunakushukuru sana, na pengine kabla ya kukamilisha kwa sababu ya muda pia
Sawa sawa.
Ndio.
tukupe nafasi ya kuzungumza kwa ujumla ujumbe wako.
Mimi nadhani kwamba tunawashukuru Watanzania kuendelea kutuamini Chama cha Mapinduzi, lakini pia nichukue fursa hii nimpongeze sana Rais Samia kutimiza miaka 3. Lakini nichukue nafasi hii, kuna kipindi nilikiangalia sikitaji chombo gani, kuna mmoja alizungumza kwamba huyu mama anakopa tu, lakini ajue Rais Samia hicho alichokopa amekopa kwa kitu gani? Amekopa kwa miradi mikubwa mitatu ya kimkakati. SGR mnajua ni aliikuta na lazima ikamilike, ifacilitate uchumi wa Watanzania, sawa? Na ndio maana ukaona hata Kongo na wapi wanakuja nao wanataka hata tuendelee na SGR. Tumekopa kwa ajili hydropower, Mwalimu Nyerere hydropower. Tuna upungufu wa megawatt kwenye grade ya taifa kama 150. Tuna mashine 9, mashine moja tu tukiwasha na tunawasha kesho kutwa ina megawatt 250. Kwa maana hiyo umeme wa hydropower unakwenda kukamilika na hatudaiwi, certificate zote tumelipa. Mama huyo. Tunakwenda kumaliza tatizo la umeme Tanzania na tutauza nchi mbele. Tuna daraja la kimkakati la Busisi kule Mwanza linakwenda vizuri, linakamilika. Mama hajakopa kununua kijora, mama kakopa kuitengeneza Watanzania wawe na maisha bora, wawe na miundombinu bora, wawe na shule, wawe na maji, wawe na hospitali ya kisasa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante Hamis, tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Nakushukuru sana Mbeto. Karibu tena.
Asanteni sana.